Mchakato wa uchaguzi huu umekumbwa na vitimbi vingi vinavyofedhehesha taifa na kuthibitisha kuwa serikali inainyonga demokrasia. Wagombea walionyimwa fomu na kuenguliwa ni wengi mno. Wagombea wa CCM waliopita bila kupingwa wanafikia maelfu nchi nzima. Sasa vijana wengi na baadhi ya wagombea na viongozi wangu wamekuwa wananipigia simu, wananitumia ujumbe, wanasema, mwenyekiti, namna ya kulishughulikia hili tufanye maandamano nchi nzima. Mimi nawaeleza hatua hiyo hatujafikia hapo bado. Pamoja na kuelezwa hayo, mimi nasema kwamba hatujafikia hatua hiyo. Natoa mapendekezo ya namna ya kulishughulikia jambo hili kulinda amani na utulivu wa Tanzania. Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo ofisi ya Rais inahusika moja kwa moja na songo mbindo inayotokea katika uchaguzi huu. Kuepusha uvunjifu wa amani na vurugu, ni vyema Rais Dr. John Pombe Magufuli aingilie kati swala hili. Hatua zifuatazo zichukuliwe kurekebisha mapungufu makubwa ya uchaguzi huu. Mosi, siku 4 za kuchukua fomu na kurejesha fomu ziongezwe na ofisi zote za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ziwe wazi. Wale ambao walinyimwa fursa ya kuchukua fomu waweze kuchukua fomu, kuzijaza na kurejesha. Pili, kwa kuwa kumekuwa na mapungufu ya wazi ya kupendelea wagombea wa CCM wapite bila kupingwa, wagombea wote waliojaza fomu na kudhaminiwa na vyama vya siasa wateuliwe kugombea nafasi walizoazimia kugombea. Pasiwe tena na kusema kwamba unaondolewa na hivi, hapana. Tayari mambo haya yamefanywa kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo njia pekee ya kuhakikisha watu wanarudisha imani katika swala hili ni kwamba wote waliojitokeza kugombea nafasi ya uongozi waweze kugombea, uteuzi uwe automatiki kwa wote ambao wamejitokeza, wamechukua fomu, wanataka kugombea nafasi hizo. Walioondolewa kwenye daftari la wakazi warejeshwe. Mambo haya matatu yakifanyika, Mheshimiwa Rais, unaweza ukarejesha imani kwa watu. Dr. John Pombe Magufuli ni rais wa Watanzania wote. Ana wajibu wa kujenga imani kwa Watanzania wote kuwa anaheshimu katiba na ana dhamira ya kweli ya kuhakikisha haki za demokrasia ya wananchi ya kuchagua viongozi wanaowataka inalindwa. Yeye ndiyo rais na mimi natambua yeye ndiyo rais. Hili asilifanyie mzaha. Watu wanaweza kuvumilia na uvumilivu una mipaka. Uvumilivu una kikomo. Uvumilivu ukisha, tutaingia katika matatizo. Na tumweleze Mheshimiwa Rais, katika awamu hii ya 5 kumekuwa na matukio mengi ya kunyongwa kwa demokrasia. Kauli nyingi za rais zinaonyesha kuwa yeye haamini katika demokrasia. Nimeisoma kwa makini hotuba ya Rais Magufuli ya kuzindua Bunge Novemba 2015. Masuala mengi ya maendeleo kayajadili vizuri. Mambo mengi kama vile kupambana na rushwa na ufisadi, elimu bora kuwa ni haki ya kila Mtanzania kwa kufuta ada za shule za msingi na sekondari, wananchi kupitia serikali yao kunufaika na madini yanayochimbwa nchini, kutumia vizuri fedha za umma kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kama vile safari za nje. Mambo haya mengi sisi tumekuwa tunayaeleza toka kampeni za kafu za mwaka 1995.
Sisi kama chama hatuwezi kupinga mambo ambayo tumekuwa tunayadai kwa muda mrefu. Tatizo la serikali ya CCM ni uwezo wa kuyatekeleza mambo haya kwa kuwashirikisha wananchi wote. Hawana uwezo huu. Hata hivyo, katika hotuba yake Rais hakuzungumzia kabisa suala la kuimarisha demokrasia nchini Tanzania. Katika hotuba yake neno demokrasia hakulitaja kabisa. Ni kweli kazungumzia kuheshimu mihimili ya bunge na mahakama kwa kuwatengea fedha za kutosha za kuendesha shughuli zao. Suala la umuhimu wa demokrasia kama lengo na pia nyenzo ya maendeleo halimo kabisa katika hotuba ya Rais. Suala la kupata katiba mpya yenye misingi imara ya demokrasia pia halimo katika ajenda ya Rais Magufuli. Kauli za Rais Magufuli katika suala la kuleta maendeleo inaashiria kuendesha nchi kwa kwata kwata. Vyama vya siasa vimezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano kwenye majimbo yao tu, madiwani kwenye kata zao tu. Rais jimbo lake ni nchi nzima. Rais na makamu wa rais wako huru kufanya mikutano ya hadhara. Ikiwa vyama vya siasa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, vitapataje wanachama wapya? Vitajiandaaje kwa uchaguzi mkuu? Vitafanyaje? Wananchi watajuaje sera zao, sera za vyama hivi, kama vyama haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara? Toka kuanzishwa mfumo wa vyama vingi nchini, ni katika awamu ya 5 ndiyo tumeshuhudia wabunge na madiwani wa vyama vya upinzani kujiuzulu ubunge na udiwani na kuhamia CCM. Waliojiuzulu wanateuliwa na CCM kugombea majimbo na kutangazwa washindi. CUF tumepoteza wabunge watatu wa Kinondoni, Temeke na Liwale na madiwani wa kata nyingi kwa mtindo huu. Ni wazi kujiuzulu kwao kulifuatia makubaliano kuwa wao ndio watakaoteuliwa kuwa wagombea na kuhakikishiwa ushindi. Hii ni rushwa ya wazi ya kutumia madaraka ya dola kudhoofisha vyama vya upinzani. Na la msingi la kujiuliza, ndugu zangu na waandishi wa habari, na nyie muondoe woga, mjiulize kama serikali ya Rais John Pombe Magufuli inataka mgombea wa CCM wa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji, kijiji na mtaa apite bila kupingwa, ni wazi itataka mgombea wa CCM wa urais, ubunge na udiwani pia apite bila kupingwa. Tayari chaguzi nyingi za marudio zimethibitisha kuwa serikali ina mkakati ya wagombea wa CCM wapite bila kupingwa. Kwa nini tusiamini kuwa mkakati huu utaendelea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020? Ndugu zangu, tusimung'unye maneno, tumuulize Rais Dr. John Pombe Magufuli, una dhamira ya kugombea kwa tiketi ya CCM na kupita bila kupingwa mwaka 2020? Tuliweke wazi hili. Ikiwa mgombea wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji unahakikisha apite bila kupingwa, je, na wewe una dhamira 2020 ugombee na upite bila kupingwa? Tueleze. Na ndugu zangu, hili kama pana dhamira hiyo, kama pana dhamira hii, nchi itaingia kwenye machafuko. Lazima tulieleze hili ili lieleweke wazi. Hii ni nchi yetu sote. Wengine tunasema kwamba tulikuwa wakati tunapigania uhuru tulikuwa na akili. Mimi tunapata uhuru niko darasa la 3. Rais alikuwa na miaka 2 nadhani wakati huo. Anaweza kuwa hakujua. Tulioshiriki katika kupigania uhuru, wazee wetu walituambia kutawaliwa ni fedheha, tupate serikali ya Mtanganyika.
Tuondolewe kunyanyaswa. Hatuwezi kuwa miaka 58 baada ya kujitawala iwe nchi ya kuogopa, tuwe woga. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Hii ni nchi yetu sote, lazima sote tuwe na haki katika nchi hii. Hatukubali kabisa kuendeshwa kama gari bovu. Na hili mimi simung'unyi maneno. Hatukubali, hatukubali, hatukubali. Hii ni nchi yetu sote.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.